Naam, wenyeji wa eneo lililo karibu na ziwa Kamnarok huko Kerio Valley, kaunti ya Baringo, wanataka utata wa mipaka kati yao na serikali kutatuliwa haraka iwezekanavyo. Wenyeji hao wanadai kwamba hawakuhusishwa kwenye mpango uliopania kuligeuza eneo hilo na kuwa hifadhi ya kitaifa. Kwa upande wake, gavana wa Baringo Benjamin Cheboi amedai kwamba walilazimika kuunda jopo kazi litakaloshughulikia migogoro ya mipaka iliyopo katika eneo hilo, kwani eneo hilo lilitangazwa na serikali kuwa hifadhi ya kitaifa mnamo mwaka 1983. Kamche Menza na maelezo zaidi.
Ni nyumba na mashamba ya wenyeji ambao wanadai kuishi katika eneo hili kwa muda sasa bila tatizo lolote. Pawa mnamo mwaka wa 1983 wanadai masorovea walifika eneo hilo na kuweka mipaka na kuwajuza kuwa eneo lililowekwa mpaka limetangazwa na serikali kuwa hifadhi ya kitaifa. Vilevile pia wanadai kuonyeshwa mipaka ya mashamba yao.
Kwa wakati huu sasa tunasikia kuna watu wanaendelea na mambo ya kukata malaini, wanatumia kitu inaitwa GPS.
I think the reserve was gazetted without proper consultation, and we are not aware of any community, any members of the community who were involved in the declaration that this has become a reserve.
Wanadai kuwa kinachowatia hofu kwa sasa ni kuwa mpaka uliowekwa hapo mwanzoni unatofautiana na ule wa sasa, kwani wanahofia kuwa nyumba zao, shule zilizojengwa na hata mashamba yao huenda yakasemekana kuwa ndani ya hifadhi.
Juzi gavana alikuja mkutano huku Keturwa, lakini watu waliongea kukataa hii mambo.
Gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi amedokeza kuwa serikali ya kaunti na shirika la hifadhi ya wanyamapori KWS wanapania kutekeleza wajibu wa kulihifadhi eneo hilo, kwani tayari ziwa Kamnarok lililokuwa limekauka sasa limeshaanza kufanyiwa ukarabati ili kuirudisha sura yake.
Maybe there is nobody inside. Once the boundary is clarified, then we'll know who is inside, and then we will know how to deal with the matters.
Cheboi anadai kuwa ipo haja ya kulihifadhi eneo hilo kwa manufaa ya wenyeji wenyewe na kwamba tayari shughuli za kukitegua kitendawili cha mipaka zinaendelea. Hata hivyo, baadhi ya wenyeji wanaunga mkono kuhifadhiwa kwa eneo hilo.
It's only that they lack. They have not been sensitized about the importance of conservation, and they're ready to surrender their land.
Ni swala ambalo kufikia sasa bado linasalia tatanishi miongoni mwa wenyeji wa Kamnarok, wengi wao wakidai kuishi kwa hofu na wanadai kuwa licha ya mikakati iliyowekwa na serikali kuhusu eneo hili hakuna aliyehusishwa na kwamba hawapo tayari kuhama.
So tunataka hawa wasimamishe kabisa hiyo mambo yao ya kuendelea kufyeka mashamba ya watu wenye na manamba.
If it is now the responsibility of the national government or the county government to take whatever action is recommended, for example, if there is need for people to move out, then there might necessarily be a need for some form of compensation.
Kamche Menza, KTN, Baringo.